Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Kishki TV popote pale mnapotufuatilia hivi sasa ulimwenguni, karibuni tena kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha maswali mtaani, na leo tuko hapa katika maeneo la Kinyerezi Mwisho ambalo linapatikana katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo kama tunavyofahamu kupitia kipindi hiki cha maswali mtaani tunapata kujifunza mambo mbalimbali kwa mfumo wa maswali ambayo tunawauliza wahusika wa maeneo ambayo tunakuwa tunawatembelea. Na leo hii katika maeneo haya tutakuwa na swali moja jepesi sana ambalo kupitia swali hilo insha Allah jawabu lake tutapata nafasi sasa ya kuweza kujifunza. Kabla sijaenda kuwauliza wakazi wa mtaa huu swali hilo, napenda nikujuze kwamba swali ambalo nakwenda kuwauliza hivi sasa si jingine bali ni ibada ya umra huwa inafanyika mwezi gani katika miezi ya Kiislamu? Jawabu ni kwamba ibada ya umra hufanyika mwezi wowote katika miezi ya Kiislamu, tofauti na ile ibada ya hija ambayo hufanyika mfungo tatu au mwezi wa Dhulhijja. Hilo ndilo swali ambalo tutakwenda kuwauliza wakazi wa mtaa huu, lakini baada ya kuwauliza, atakayepata swali tutampatia katoni nzima ya maji ya afya ya lita 1. Halikadhalika tutaweza kumzawadia shilingi 5,000 za Kitanzania kama zawadi ya mshindi, na ikiwa mtu hajashinda basi itakuwa ni sehemu ya kuweza kujifunza dini yetu kwa mfumo wa maswali na majibu. Ungana nami ili tu uweze kujua yatakayojiri katika mtaa huu, ambapo mbele yangu hapa kuna wakazi wengi ambao wanaendelea na shughuli zao za kila siku kama ambavyo unajionea hapa kuna wauza chipsi, halikadhalika kuna wateja na kuna wapita njia. Mimi naweza kuanza na ndugu yangu ambaye hivi sasa tayari yeye amevipeleka kwenye jiko la moto na mafuta hivyo viazi. Ndugu, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Vipi hali?
Safi.
Unaitwa nani?
Kenneth.
Dennis.
Kenneth.
Kenneth.
Yeah.
Niko hapa mtaani kwako kwa ajili ya kukuuliza swali. Na hilo swali ukipata mimi nitakupa zawadi.
Ndio.
Zawadi ni maji, katoni nzima ya maji ya afya.
Swali gani hilo?
Mimi nitakuuliza, usiwe na haraka wala ni swali lipo.
Ah, sawa.
Uko tayari?
Niko tayari.
Juu ya hilo ukijibu swali vizuri, mimi nakuongezea na zawadi nyingine ya pesa taslimu shilingi 5,000 za Kitanzania. Uko tayari?
Niko tayari.
Ibada ya umra huwa inafanyika Maka. Sawa? Na katika ibada hiyo huwa kuna mwezi ambao huwa inafanyika. Sasa taja mwezi ambao ibada hiyo huwa inafanyika kule Maka. Ukipata nikupe zawadi.
Mwezi. Kwa hiyo niwaje mwezi kama mwezi wa brother, swala hilo. Mbona kama gumu kwangu sasa.
Kwa nini sasa? Jibu au hutaki zawadi?
Ah, kama gumu kwangu.
Kwa nini? Jaribu.
Hilo kweli brother, gumu kwangu.
Gumu kwako.
Eh.
Basi endelea kufuatilia kipindi hiki ili tu niweze kukujuza yale ambayo unatakiwa uyajue. Ili jawabu la hili swali utalipata kupitia kipindi hiki. Sawa?
Sawa, nimesha.
Uendelea kuziunguza hizo. Naam, huyo alikuwa ndugu yetu ambaye yuko jikoni kule, lakini nimezunguka upande wa pili, kuna mwingine hapa ambaye yeye ndiye anatutolea zege baada ya kutolewa kule kwenye karai, mambo yote huwa yanatokea huku. Ndugu, asalamu alaikum.
Waalaikum salamu.
Mimi naitwa Yahya Toitini kutokea Kishki TV, na leo tuko mtaani kwako hapa kwa ajili ya kipindi chetu cha maswali mtaani. Kupitia kipindi hiki sisi tutapata kuuliza maswali, lakini utakapojibu utapata zawadi, na ukikosa basi tutapeana elimu.
Sawa sawa, niko tayari.
Uko tayari inshallah? Hebu jitambulishe kwanza jina lako, wewe ni nani kwa hao ambao wanakutazama hivi sasa?
Kwa jina mimi naitwa Simoni Machipsi kutoka Kinyerezi Mwisho.
Simeoni Machipsi kutoka Kinyerezi.
Simoni Machipsi.
Haya, swali langu jepesi sana leo. Ibada ya umra huwa inafanyika mjini Maka. Swali ambalo nitakuuliza sasa hivi ni kwamba ibada hii ya umra huwa inafanyika mwezi upi katika miezi ya Kiislamu?
Excel. Ni mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Yeah.
Una uhakika?
Ndio.
Kweli?
Kweli shehe.
Hebu endelea kufuatilia hiki kipindi alafu utapata jawabu. Naam, asante sana. Ndugu yetu yeye amejaribu na bado tuko katika mtaa huu wa Kinyerezi mwisho. Hapa tumemalizana na ndugu zetu wauza chipsi, lakini nikizunguka huku kuna duka la hardware hapa, lakini kuna kijana huyu ambaye anaonekana ni mwanafunzi. Kijana, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Sahnun Isa Ali.
Nani?
Sahnun.
Unasoma shule gani?
Kinyerezi Islamic.
Kinyerezi Islamic. Hii ni Kishki TV na tuko hapa mtaani kwenu kwa ajili ya kuwauliza maswali, sawa? Na hilo swali ukipata tu utapata zawadi. Uko tayari?
Ndio.
Wewe unasoma madrasa?
Ndio.
Sasa nakuuliza swali. Sawa? Lisikilize kwa makini. Ibada ya umra huwa inafanyika mjini Maka, kweli si kweli?
Kweli.
Sawa, hilo umepata. Sasa swali la msingi ni kwamba je, ibada hiyo ya umra huwa inafanyika mwezi upi katika miezi ya Kiislamu?
Katika mwezi wa
Inalodi au nikupe mji?
nimesahau.
Umesahau? Nikikufahamisha utanipa mimi zawadi? Nipe zawadi bana, hapa si kuna vitu kibao tu wewe unauza unanipa hata nyundo. Si unauza nyundo hapa? Au hauuzi nyundo?
Nauza.
Haya, mimi nikupe jawabu ili wewe upate faida, sawa? Nikunong'oneze. Ibada ya umra inafanyika mwezi wowote, sawa?
Sawa.
Isipokuwa ibada ya haji ndio inafanyika mwezi wa Dhulhijja,
Sawa.
sawa? Haya, endelea kufuatilia Kishki TV ili uweze kujifunza mengi, sawa? Na mbele yangu hapa tunaye dereva huyu, nahisi atakuwa ni dereva wa bodaboda. Wacha tushare naye jambo hili. Ndugu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam saizi wasi.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Mfaume Omar Mfaume.
Wewe shughuli yako ni bodaboda au ni usafiri tu kama usafiri mwingine?
Mimi shughuli yangu ni bodaboda.
Bodaboda unapaki wapi?
Napaki Kinyerezi.
Kinyerezi.
Ndio.
Hii ni Kishki TV na tuko hapa mtaani kwenu katika kipindi chetu cha leo cha maswali na majibu. Tumebahatika kuingia katika mtaa huu. Sasa kipindi chetu hiki huwa tunapita na kuuliza maswali ya dini ya Kiislamu. Baada ya kuulizwa swali, ukipata hilo swali nakupa zawadi. Sawa? Ukipata nakupa zawadi. Sawa? Nitakupa maji katoni nzima ya afya, maji ya lita 1. Lakini pia nitakupa shilingi 5,000 za Kitanzania. Uko tayari kushiriki hili swali?
Mimi niko tayari kushiriki swali.
Naam. Ibada ya umra huwa inafanyika Maka. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Je, huwa inatakiwa ifanyike mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Ndio.
Ambao kwa Kiarabu unaitwaje?
Kwa Kiarabu mfunguo 6.
Mfungo 6.
Ndio.
Una uhakika na unachokiongopa?
Unajua ustazi? Unajua sasa kama umenijia ghafla hivi.
Kwa hiyo ilitakiwa nikupigie simu au ilitakiwa nifanyaje?
Inakuwa ni mwezi wa 6. Kwa Kiarabu inakuwa ni mfunguo mosi.
Mwezi wa 6 mfungo mosi ndio ibada ya umra inatakiwa kufanyika kule.
Maka.
Hilo ndilo jawabu lako.
Ndio.
Umemaliza au una majibu ya ziada?
Mimi sina majibu ya ziada. Ila kama utaweza ukanielimisha kidogo, najua elimu ni sasa kama ni bahari.
Sawa, sasa wewe si una uhakika na jibu?
Mimi nina uhakika najibu.
Kweli?
Ni kweli.
Mpenzi mtazamaji, ni mjibu nisimjibu, maana kipindi bado kinaendelea. Ndugu, sisi tuko hapa kwa ajili pia ya kuelimishana.
Ishara.
Ibada ya umra ni ibada ambayo inafanyika Maka, kweli umepata.
Ni
Lakini swali letu la msingi leo ni kwamba hufanyika mwezi upi katika miezi ya Kiislamu?
ndio.
Ibada ya umra haina mwezi maalum. Upo hapo?
Ndio.
Mwezi wa Dhulhijja ndio inafanyika ibada ya nini? Ya haji.
Ndio.
Lakini umra muda wowote, saa yoyote, mwezi wowote inafanyika. Sawa sawa.
Lakini mbona ukija kuangalia hiyo ibada ya umra mara nyingi sana huwa watu wanasafiri kwenda Maka.
Ndio anaenda Maka, lakini muda wowote.
Basi mimi nijua ndio ibada hiyo.
Hiyo ndio ile ya msimu. Ya msimu inaitwa haji.
Haji.
Sema haji.
Haji.
Na ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Karibu sana. Endelea kuifuatilia Kishki TV ili uendelee kujifunza. Naam, huyu alikuwa ni mkazi wa maeneo haya ambao yeye pia ni bodaboda na ndiyo shughuli yake, lakini hapa pia ninao wakazi wengi wa maeneo haya na tunaweza kushirikiana nao kwa sababu wao wapo tayari kushirikiana nasi, bila shaka wako tayari kushiriki. Na hapa naona kuna watu wamejipumzisha, wacha na mimi pia nijipumzishe. Ndugu zanguni, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali zenu jamani? Hizi shughuli zenu hapa hasa ni zipi?
Sisi tunajihusisha na biashara ndogo ndogo kama unavyoona magenge hapo. Yeah, wajasiriamali wadogo wadogo.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Juma Ahmed.
Juma Ahmed.
Yeah, ni mkazi wa Kinyerezi mwisho hapa.
Kwa hiyo hapa wewe ni mwenyeji haswa.
Kabisa kabisa.
Ndugu wewe unaitwa nani?
Naitwa Idi Shabani Isa.
Idi Shabani Isa. Wewe unaitwa nani?
Juma
Juma nani?
Rashidi.
Juma Rashidi. Wafanya shughuli gani?
Nauza viazi pale.
Nauza viazi. Haya jamani, mimi nimekuja hapa natokea Kishki TV na kipindi chetu kinaitwa Maswali Mtaani, kama ambavyo unaona hii t-shirt imeandikwa. Haya Maswali Mtaani, lengo na madhumuni ni kwamba tunataka tujifunze kupitia maswali haya, sawa? Na kujifunza huku, baada ya kujibu swali unapata zawadi. Zawadi zenyewe ni hizi mbili. Zawadi ya kwanza na kupatia maji ya lita 1 kutoka kampuni ya Afya. Zawadi ya pili na kupatia shilingi 5,000. Lakini kwa sharti hili moja, swali nitakaloliuliza unatakiwa upate. Sawa? Swali letu la leo linauliza hivi: ibada ya umra huwa inafanyikia Maka. Sawa? Sasa swali linauliza, ibada hiyo hufanyika mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu? Naomba wenye maskani yenu hapa, wenye kufanya biashara hapa, mchaguane nani alijibu swali hili, na atakapolijibu nitampa zawadi. Kazi kwenu.
Mwezi wa sita.
Nataka mumchague kwanza mtu. Sitaki mjibu huyu shekhe. Kwa yeye amepita. Shekhe, jibu swali. Umelisikia vizuri? Jawabu ni nini?
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita wa Kiislamu. Unaitwaje kwa Kiarabu? Maana miezi ya Kiislamu ina majina kama miezi mingine isiyokuwa ya Kiislamu.
Nitakuwa nimeongopa.
Umeongopa. Kuna mwingine jamani wa kumsaidia, maana uongo dhambi jamani. Huyu anasema yeye ameongopa. Sasa wa kusema ukweli yuko wapi? Bwana Juma, saidie huyu ndugu yako, anasema yeye ameongopa. Uongo dhambi sio dhambi?
Uongo zambi.
Uongo dhambi, naye anasema ameongopa. Sasa hebu msema ukweli basi.
Da, hapana, siwezi.
Uwezi. Kwa hiyo uko tayari mimi niondoke na zawadi yangu?
Da, niko tayari, siwezi kudanganya.
Ndugu wewe ndio ulionikaribisha hapa. Hebu okoa jahazi. Ndugu yako huyu ameongopa.
Mkuu bana, katika hilo tumechemka kwa sababu
Umechemkaje bana? Mbona mimi nakuona uko vile vile? Homa kwa mbali au?
yaani tumeshindwa kujibu swali hilo hapo.
Kwa hiyo umechemka.
Nimeshindwa, nimekubali.
Umekubali kabisa? Lakini unakubali kwamba ibada ya umra inafanyika Maka.
Naam, nafanyika Maka.
Sawa, sasa mwezi upi katika miezi ya Kiislamu ndilo swali letu la leo. Yaani ukipata tu mimi nakupa zawadi.
Hapana, sina uzoefu.
Umechemka. Na kweli umechemka baba.
Nimechemka.
Umechemka kweli.
Nimechemka.
Bana, huyu amechemka kweli kweli, lakini bado tupo mtaa huu wa Kinyerezi na tunaendelea kuwahoji watu maeneo haya ili tuweze kumpata mshindi na hatimaye tuweze kumpa zawadi. Wacha tuende upande wa pili wa barabara. Ule upande wa kwanza kule hatujaweza kubahatika kupata mshindi wa swali letu la leo. Na hapa tupo na mkazi mwingine wa maeneo haya ambaye yeye pia ana shughuli zake hapa ambazo zinaendelea. Ndugu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina unaitwa nani?
Amon.
Amur.
Yes.
Amur, hii ni Kishki TV na tuko katika kipindi cha maswali mtaani. Leo tuko mtaani kwako hapa na tunalo swali la kukuuliza, ila swali hili lina sharti. Sharti lake upate, na ukipata tu unapewa zawadi. Uko tayari kushiriki?
Nipe nijaribu.
So ujaribu, jiamini.
Au kauliza swali lako.
Haya, ibada ya umra inafanyika mjini Maka, kweli si kweli?
Ndio.
Sasa swali letu ni hivi, hii ibada ya umra huwa inafanyika mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Ah, hapo nimeingia chaka hapo.
Chaka lipi wakati ndio kwanza uko hapa hapa?
Hapo nimeingia chaka hapo.
Chaka gani?
Hapo nimekosa hapo.
Jaribu basi, mbona wakata tamaa mapema? Miezi ya Kiislamu siko 12.
Mhm.
Jaribu basi katika hiyo miezi upi ambao unahisi ndio mwezi ambao ibada ya umra huwa inafanyika kule Maka?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Kwa Kiarabu unaitwaje?
Sielewi.
Eh?
Sielewi hiyo.
Ndugu huyu ameamua yeye kutuambia kwamba ameingia chaka ijapokuwa yuko hapa hapa barabarani. Hapa pembeni yangu naona kuna watu ambao wanaendelea na shughuli zao, na wacha tusalimiane nao alafu tushirikiane nao kwenye kipindi. Ndugu, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Mtu msafiri?
Wewe msafiri, ushawahi kusafiri?
Ndio.
Ushawahi kwenda Maka?
Sijawahi.
Una mpango wa kwenda Maka?
Ndio.
Kufanya nini?
Kwenda kuhiji.
Kuhiji. Kuna ibada nyingine pia inafanyika kule Maka inaitwa Umra. Ushawahi kusikia?
Nishawahi kusikia.
Ile ibada huwa inafanyika mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Yes, fahamu kusema kweli.
Kweli kabisa ufahamu?
Ndio. Ila natamani kujua.
Unatamani kujua?
Ndio.
Haya, hiyo ibada ya hija ambayo wewe umetamani kwenda Maka ili uende ukahiji inafanyika mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Najua kabla ya Ramadhani.
Inafanyika kabla ya Ramadhani, lakini hujui mwezi wenyewe unaitwaje?
Sijui.
Sasa mimi nakwambia huo unaitwa mwezi wa Dhulhijja.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Mwezi wa Dhulhijja. Lakini ibada ya umra haina time maalum, haina muda maalum.
Ndio.
Inafanyika muda wote.
Ndio, penye uwezo.
Mwenye uwezo anaenda. Kwa hiyo umepata hiyo elimu eh?
Ndio. Insha Allah.
Unawaambia nini watazamaji wa Kishki TV?
Mimi nawasia ndugu zangu Waislamu, tusisahau kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa duniani ni tupo kwenye kuchuma. Natakiwa tuchume ili tukitangulia mbele za Allah tuwe tunalo la kujitetea.
Sawa sawa, waambie watazamaji wa Kishki TV wasisahau kusubscribe ili waweze kupata mengi mazuri ambayo wanaweza kujifunza.
Naomba ndugu zangu wa Kishki TV msiache kusubscribe ili mpate mambo mengi kwenye dini ya Kiislamu.
Naam, hayo yanatoka kwa ndugu yetu Msafiri. Yeye kashawahi kusafiri lakini hajawahi kwenda Maka, lakini anayo kiu ya kutaka kwenda Maka. Bado tuko upande wa pili wa barabara hii ya Kinyerezi mwisho, na hapa mbele yangu kuna wadau wengi. Huyu mdau mmoja anaongea na simu, niko na mdau mwingine ambaye yuko free, wacha tushare naye kwenye swali letu la leo. Ndugu, asalamu alaikum.
Alaikum salam. Sasa
Salama, unaitwa nani?
naitwa Idi Kondo.
Idi Kondo. Kuna ibada nyingi katika ibada za Kiislamu ambazo huwa zinafanyika mjini Maka kule. Sawa, eh? Na katika ibada hizo iko ibada inaitwa haji au tumezoea kuiita hija. Ile ibada huwa inafanyika mfungo tatu, mwezi wa mfungo tatu ambao tumezoea kuuita hivyo, lakini kwa Kiarabu unaitwa Dhulhijja. Sasa iko ibada nyingine inaitwa ibada ya Umra ambayo pia huwa inafanyika kule kule Maka. Sasa swali letu leo linauliza hivi, hiyo ibada ya Umra huwa inafanyika mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Da, shehe kwa kweli nimesahau.
Umesahau?
Ndio shehe.
Nikukumbushe?
Nikumbushe.
Nikikukumbusha utanipa zawadi, maana mimi ilikuwa ukipata nikupe zawadi.
Ah, zawadi sina ya kukupa shehe.
Basi usijali, mimi zawadi yangu kutoka kwako naomba uniombee dua.
Ah, inshallah.
Haya ni kwamba ibada ya hija inafanyika mwezi wa Dhulhijja, lakini ibada ya umra haina mwezi maalum, mwezi wowote unaweza kwenda na ukaifanya. Sawa?
Sawa shehe.
Endelea kuifuatilia Kishki TV ili uendelee kujifunza mengi.
Sawa shehe, haina shida shehe.
Una lipi la kuambia vijana wenzako ambao wanakufuatilia hivi sasa?
Yaani kwamba somo unalotoa wewe ili waendelee kujifunza hivyo hivyo. Waendelee kujua, kama mimi nilikuwa sijui, wajitahidi waendelee kujua.
Naam. Huo ni ujumbe kutoka kwake ndugu yetu hapa, lakini pia tulitamani kushare na ndugu yetu hapa, ila bado anaongea na simu, yuko busy sana anaongea na simu. Tunaendelea kuwauliza maswali hapa, lakini namuona shekhe mmoja hapa. Shekhe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, kwema.
Kwema. Unaitwa nani shekhe?
Naitwa Waziri.
Waziri. Wewe waziri wa nini?
Waziri jina.
Ah, waziri jina. Okay. Sasa sisi tuko mtaani kwenu hapa Kishki TV, tumeweka kambi hapa leo kwa ajili ya kushirikiana nanyi katika kipindi chetu cha maswali mtaani. Na leo tuko mtaani kwenu. Tunalo swali hapa la kukuuliza. Lengo na madhumuni kujifunza dini yetu kwa njia ya maswali, na jawabu lile inakuwa ni sehemu ya sisi kujifunza. Sasa swali letu la leo linauliza hivi: ibada ya umra huwa inafanyika mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu kule Maka?
Shehe wangu hapo kidogo mtihani, kwa sababu kila kitu inabidi ukifanyie utafiti wa kikujua zaidi. Kwa hiyo hapo kidogo ujuzi zaidi mpaka ufuatilie.
Na ibada yenyewe hii ushawahi kuisikia? Ibada ya umra ushawahi kuisikia katika masikio yako kwamba kuna ibada inaitwa umra na huwa inafanyika Maka kwa?
Ibada ya umra.
Ushawahi kuisikia?
Bwana, nisikufiche, nitazungumza kitu ambacho kidogo naweza nikazungumza uongo. Hebu ngoja nifuatilie kidogo kwa mashehe zangu nipate kuuliza, nipate jibu sahihi.
Sawa ndugu waziri.
Kitu kwamba hukijui inabidi uulize anayejua zaidi.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe utabidi ukawaulize mashekhe ibada ya umra.
Wanaojua zaidi.
Ibada ya hija ushawahi kuisikia?
Ibada ya hija yani naijua ile kidogo kwamba watu wanaenda kuhiji kidogo alhamdulillah, hiyo kidogo afadhali.
Hiyo ibada ya hija ni katika nguzo za Kiislamu, ni si ndio?
Ibada ya kuhiji ni nguzo katika Uislamu, lakini sasa ni kutokana na yule mwenye uwezo.
Sawa. Lakini hiyo mimi ndo nataka nikuongezee swali hapo. Kama ibada ya umra hujawahi kuisikia, nikuulize kuhusiana na ibada ya haji ambayo pia inafanyika Maka. Huwa inafanyika mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu? Hiyo ibada ya hija.
Inafanyika kila baada ya mwaka wa Kiislamu kuisha. Ndio ina.
Sawa, mwezi wa ngapi? Kwa mfano, miaka hii kwa kalenda isiyokuwa ya Kiislamu, mwaka wa mwisho ni mwezi wa mwisho ni mwezi Disemba. Sasa huu mwezi wa Kiislamu ambao huwa inafanyika ibada ya hija ni mwezi wa ngapi? Unaitwaje?
Shehe, nisamehe tu kwa hilo.
Mimi sikusamei kwa sababu una kosa ulilonifanyia.
Yani uzuri wenyewe yani ni kitu ambacho unakutana nacho ghafla. Hujaangalia tarehe, elimu kubwa huna. Sasa kidogo inakuwa mtihani, ujue.
Sasa hiyo ni nguzo katika nguzo za Uislamu, ibada ya hija kwa mtu mwenye uwezo. Umejibu vizuri. Mimi nimekuongezea kamba ndefu ili utakapopata nikupe zawadi.
Zawadi hiyo inshallah nitakuwa nishaikosa.
Kweli unakubali kuikosa hivi hivi? Hapa mtaani kwako watu wote hapa tuliwauliza mpaka sasa hivi hatujapata mshindi.
Nishaikosa.
Sisi tunaamini kwamba tumekupata wewe ustazi, mashallah, appearance yako inaonekana ni mtu ambaye una muonekano wa Kiislamu. Kwa hiyo tukahisi hii zawadi haiwezi kuondoka, lazima itabaki kwako.
Shehe, unaweza ukamuona mtu amevaa kanzu, ana kofia nzuri, ana ndevu, lakini kumbe elimu yenyewe mtihani.
Sawa, kwenye hili la elimu kuwa mtihani, una lipi la kuambia watazamaji wa Kishki TV hivi sasa ambao wanakufuatilia?
Kwa kweli kidogo katika kuuliza, mtu akiwa hajui, inabidi utafute anayejua zaidi, huenda ikawa ukambahatika akakupa majibu sahihi. Kidogo ndo inakuwa kitu kizuri zaidi, maana yake unaambiwa kile kitu ambacho hukijui mfuate yule anayejua zaidi ili akupe jibu sahihi kuliko kubahatisha bahatisha.
Ujumbe mzuri kutoka kwa ndugu yetu ambaye anakwenda kwa jina la Waziri, na yeye anapatikana maeneo haya. Nasi pia tusimfanyie hiana, wacha tumjuze katika lile swali ambalo tumeliuliza leo. Ibada ya hija huwa inafanyika mwezi wa Dhulhijja katika miezi ya Kiislamu. Sawa Shekhe?
Ndio.
Na swali la msingi ambalo nimekuuliza leo la ibada ya umra. Ibada ya umra huwa haina mwezi maalum.
Mwezi wowote mwenye uwezo anakwenda anaifanya kule Maka. Sawa Sheikh?
Sawa.
Endelea na shughuli zako na kushukuru sana kwa kuweza kushirikiana nawe. Huyo ni ndugu waziri kutokea maeneo haya, na bado tupo mtaa huu huu, na swali letu mpaka sasa hivi bado halijapata mshindi. Naona kuna mdau hapa ananishangaa shangaa. Usinishangae bana. Wewe usinishangae.
Ndugu yangu, ndugu yangu inatosha.
Wewe kwa nini unanishangaa?
Nakusikiliza tu, unaongea na wanao.
Bana, mimi naona nikusalimie kwanza. Ndugu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Shwari ndugu yangu.
Inaonekana uko busy sana na shughuli zako za kila siku. Wewe unajishughulisha na nini?
Bwana sisi unajua tuna harakati za hapa na pale, sisi wapambanaji tu hapa mjini tu, si unajua?
Sawa, sisi wenyewe pia katika harakati zetu za hapa na pale, leo tumepita mtaani kwenu hapa, huu mtaa wa Kinyerezi, na tumepita hapa lengo na madhumuni kushirikiana nanyi katika kipindi chetu cha maswali mtaani.
Ehe.
Katika haya maswali mtaani, leo swali letu ni jepesi sana. Katika Uislamu kuna ibada inaitwa Umra, huwa inafanyika Maka kule. Sasa swali linauliza hivi, hiyo ibada ya Umra huwa inafanyika mwezi upi wa Kiislamu? Ukipata hilo swali mimi nakupa zawadi.
Bwana kwa kweli nitakuwa nakuongopea kwa kweli si kwa kweli sijui, si hali mwezi wenyewe siufahamu hata kidogo yani.
Usiniongopee bana. Hata ukisema sijui si ndio umepata?
Hamna
Kuliko kusema kuliko kunidanganya.
hata siujui kweli, hamna rafiki yangu kwa kweli siufahamu huo mwezi kwa kweli, sio mwezi.
Kwa hiyo umejibu vizuri kabisa kwamba haujui.
Au sio?
Na ukisema hujui ni bora ili kusudi upate kujifunza.
Kabisa yani.
Basi mimi nakushukuru, naendelea kuifuatilia Kishki TV. Bado tupo kwenye mtaa huu. Unaenda wapi? Ostazi wangu hapa bwana, nimekutana naye ananikimbia. Na wewe usiondoke, nisubiri. Sheikh, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Haji.
Khalid Haji.
Haji. Eh.
Uislamu una nguzo ngapi?
Tano.
Tano. Katika hizo nguzo tano kuna nguzo inaitwa nguzo ya kwenda kuhiji Maka kwa mtu mwenye uwezo. Unaifahamu?
Eh.
Sasa katika ibada ambazo zinafanyika Maka, iko ibada hiyo ya haji na iko ibada ya umra. Sawa? Ibada ya haji huwa inafanyika mwezi wa Dhulhijja, watu ule mwezi wa kuhiji. Sawa? Sasa ibada ya umra huwa inafanyika mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu? Ukipata hilo swali baba, kuna zawadi yako.
Kidogo shehe wangu hapo.
Mbona umechoka sana?
Na. Kidogo imetoka kichwani.
Imetoka kichwani. Nikikupa muda unaweza ukaikumbuka?
Kwa sasa hivi?
Wewe nikupe muda gani sasa?
Hapa itakuwa uongo. Nitakudanganya kwa sasa hivi.
Usinidanganye. Uongo dhambi.
Mpaka nikae chini.
Au ujika uongo dhambi?
Uongo ni dhambi kweli, lakini
Basi usinidanganye, wewe niambie ukweli.
hapana, kwa sasa hivi kufikiria itakuwa uongo.
Basi mimi nikupe muda wa kufikiria, lakini wakati unafikiria, fikiria pia kuisubscribe Kishki TV ili uweze kupata jawabu la swali hili, sawa? Wasalimie huko uendako. Naam, hawa ni wakazi wa mtaa huu wa Kinyerezi Mwisho. Leo ni balaa, sio mchezo. Yaani mtaa huu leo tumeuliza ili swali mpaka sasa hivi tumekosa jawabu kutoka kwa wakazi wa mtaa huu. Lakini nimepata tetesi kwamba mtaa huu ni mtaa ambao anapatikana mwanawachuoni mkubwa sana. Kwa hiyo wacha tukajaribu hapa kugonga mlango. Kama tutamkuta basi tutaomba tupate jawabu kutoka kwake. Maana tukifanya masiara haya maji kutoka kampuni ya afya tutajikuta tunaondoka nayo. Kwa hiyo wacha tugonge hodi. Baada ya kugonga hodi, kama tutamkuta shekhe basi tutaomba atusaidie jawabu. Tayari tumekwisha fika katika ofisi za Sheikh Abdallah Ndauga. Yeye ni mwenyekiti wa wanawazuoni wa Kiislamu Tanzania au inajulikana kama Hayatul Ulama. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kishki TV, karibuni sana.
Asante sana Sheikh. Tumefika hapa ofisini kwako kwa sababu kubwa moja tu. Tunafahamu fika kwamba una majukumu mengi sana ambayo yanakuhitaji hivi sasa kuweza kuyatumikia. Lakini hapa mtaani kwako Kinyerezi Mwisho tumezunguka sana shekhe, na kipindi chetu cha maswali mtaani. Swali ni moja ambalo tumeuliza watu wengi, ila changamoto iliyokuwepo watu wote hakuna ambaye ametupatia jibu. Sasa tukaona si vibaya tuje kwa ulamaa wetu hapa ili kusudi uweze kutupatia jawabu na ili umma pia upate kunufaika juu ya hilo. Swali letu la leo lilikuwa linauliza hivi: ibada ya umra huwa inafanyika Maka.
Sasa swali ambalo tulikuwa tunaliuliza leo ni kwamba hufanyika mwezi wa ngapi hiyo ibada ya umra huko Maka? Tunaomba utusaidie, maana mtaa mzima hapa tumekosa jawabu shekhe.
Inshallah, nashukuru sana Kishki TV na nikisikitika kidogo kwa maana kwamba katika mtaa ambao mimi ninaishi kuna swali au baadhi ya maswali yameshindwa kujibika. Hii ni kwamba inanipa changamoto kwamba kazi inahitajika. Na inshallah kwa swali ambalo liloulizwa, swala la ibada ya umra, kwamba ibada ya umra inafanyika mwezi gani? Inshallah, wallahu alam, ni kwamba nieleze na nifafanue vizuri zaidi inshallah, kwa ufupi, lakini nifafanue vizuri zaidi. Ni kwamba ibada ya umra ni ibada inafanyika mwezi wowote ule katika mwaka mzima wa Kiislamu. Ibada ya umra inafanyika mwezi wowote ule au muda wowote ule katika mwaka. Isipokuwa labda tu niongeze kitu kingine kwa faida kwamba kuna umra ambayo itaambatana na hija ya tamattu. Kama mtu atafanya ibada ana hiji, lakini hija yake ni hija ya tamattu. Kwa hiyo umra ambayo itakayofanywa kwa ajili iendane na hija ya tamattu, hiyo itabidi aifanye katika miezi ya hija, mfungo mosi na mfungo pili na zile siku kabla ya tarehe 10 au tarehe 9 ile ya hija. Lakini kiujumla ibada ya umra inafanyika mwaka mzima, wakati wowote mtu akijisikia ende akafanya umra inshallah.
Huyo ndiyo mwenyekiti wa Haiatul Ulama Tanzania, na jawabu alilolitoa litoshe kwamba ndilo jawabu la swali letu la leo. Na shekhe, tunakushukuru kwa maana kwamba umma upo hapa kwa ajili ya kupata jawabu, lakini pia kwa ajili ya kujifunza vitu vingi kupitia kipindi hiki. Shekhe, tumekuwa tukizunguka mitaa mingi sana katika kuuliza uliza maswali haya, na hali tunayokutana nayo ni kama hii shekhe, pamoja na kwamba umeipokea kwa masikitiko makubwa, lakini hata mitaa mingine pia hali tunazokutana nazo ni hizi hizi. Una lipi la kuwaambia watazamaji wa Kishki TV, halikadhalika mashehe, walimu ambao Allah amewajalia elimu na hii hali ambayo tunakutana nayo mtaani huko, lipi ambalo unaweza ukatunasihi shekhe?
Inshallah ndugu zangu Waislamu na wote ambao wanaotazama na kusikiliza Kishki TV, kwa hili ambalo lilozungumzwa, usia wangu upo katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni ile tabia ambayo imejengeka kwanza katika Waislamu katika hali ya kiujumla wake, na vile vile tabia hiyo imejengeka kwa baadhi ya watu wa elimu, ima mashehe, waalimu na mfano wake. Nikisema tabia hiyo ni tabia ya kudharau baadhi ya masala katika dini yetu. Watu wanayadharau na wanafikia kuyagawa kwamba kuna mambo katika dini ni mambo madogo madogo tu haya, na kuna mambo katika dini ndio mambo yenyewe. Kumbe sio namna hiyo. Jambo lolote ambalo ni jambo la dini ni muhimu katika nafasi yake. Sasa wale waalimu mashehe yawezekana wakaona tabu sana kumfundisha mtu kwamba katika sijida useme nini au katika rukuu useme nini, kwa maana hili jambo dogo, mtu sana swali analijua, ukasema ni dogo ukaacha kulisisitiza kwa sababu unaona ni dogo. Na vile vile mtu mwingine Muislamu yawezekana akawa na tabia ya hapendi kuswalia jeneza, kumswalia mwenzie anayefariki hapendi, yawezekana. Lakini na akaona kama ni jambo dogo dogo tu kwamba mambo kama haya watu wanaswalia, ama akaona kwamba ni mambo madogo tu, kumbe ni jambo ambalo linahitaji kama Muislamu alijue na taratibu zake azijue. Sasa hii swala la kudharau baadhi ya mambo, kuyaona ni madogo na kuyadharau, matokeo yake unakuwa mtu hauyatendei haki na hauyajui. Ama waalimu wakaona mambo ni madogo, Wakashindwa kuyafundisha wakidhania kwamba anaeleweka. Hii ndio tabia ambayo mimi nijinasihi mimi na niwanasihi ndugu zangu kwamba jambo lolote ndani ya dini yetu ni muhimu, na tujitahidi tuwape umuhimu yote katika sura yake. Huu ndio usia wangu katika siku ya leo insha Allahu taala.
Na mtazamaji wa Kishki TV, hizo ni nasaha kutoka kwa Sheikh Abdallah Ndauga ambaye yeye ni mwenyekiti wa Hayatul Ulama au Baraza la Wanawachuoni wa Kiislamu Tanzania. Yeye ametupa jawabu, lakini pia ametupa nasaha, ambapo nasaha hizo ameanza kwanza kuihusia nafsi yake, halikadhalika kuwahusia na mashekhe wengine na wanawachuoni wengine juu ya kutoa kile ambacho Allah amewaruzuku katika upande wa elimu. Lakini pia amegusia swala zima la kutodharau elimu. Yaani hata kama utaona jambo dogo kumtamkisha mtu au kumfundisha kusema maneno ambayo yanapatikana katika kusujudu, basi tusidharau. Lengo kubwa ni kujuzana yale yote ambayo tunayafahamu katika dini. Iwe wewe unaliona dogo, basi kwa mwenzako ni kubwa, yeye linamtatiza. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuelimishana. Kwa hiyo kama ilivyo ada kwenye kipindi chetu huwa tunatoa zawadi kwa mshindi. Hapa hatutoi zawadi kwa mshindi. Shekhe yeye ametujibia swali, lakini kama mnavyofahamu wadhamini wetu wa kipindi hiki ni afya, na haya maji ikiwa tutaondoka nayo itakuwa hatujatenda uadilifu. Na katoni zote za mtaa huu ambazo tuliplani kuja nazo sisi tunaziacha kwa shekhe hapa. Sasa shekhe ataamua kama yeye atawauliza watu wa mtaani kwake, wakijibu maswali atawapa zawadi au vipi. Hili ni la shekhe. Shekhe, haya maji bana, ilikuwa wakazi wa mtaa huu, mtaa wako huu waweze kupata kama zawadi, lakini baada ya kukosa basi haya maji sisi tutayaacha kwako. Kama utaendeleza hii competition hapa mtaani kwako pia itapendeza vizuri zaidi. Tunakushukuru sana shekhe.
Inshallah, asante sana, tutafanya juhudi hii ya kuanza na jamaa zangu hapo ili mawili matatu inshallah wapate ladha ya maji hii, waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Basi inshallah watapata na wataona ladha yake, itakuwa ni changamoto ya wao kuifahamu kidogo katika dini yao insha Allah taala. Asante sana, asante.
Naam, huyo ni Sheikh Abdallah Ndauga, na leo ndiyo kipindi chetu kinatamatika hapa ofisini kwake Tabata Kinyerezi mwisho. Jina langu naitwa Yahya Toitin. Tukutane tena wiki ijayo katika mtaa ambao tutashirikiana nawe huko. Hatujajua mpaka sasa hivi utakuwa ni mtaa gani. Kikubwa tuombeane afya, tuombeane uzima, ili kusudi tutuweze kuendelea kunufaika na yale yote ambayo yanapatikana kupitia Kishki TV ambayo ni nuru ya dini yako. Na kwaherini.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.